Ndiyo.
Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu,
Nakusihi kwa ajili ya mtoto ambaye nikiwa nimefungwa gerezani Bwana amenipa kumzaa. Aha.
Yaani Onesimo,
Yaani Onesimo
ambaye zamani alikuwa hakufai,
alikuibia huyu, akakimbia, alikuwa na roho mbaya, adui alimtawala, hakufai wakati huo.
Bali sasa akufaa sana,
Lakini sasa anakufaa sana. Bwana asifiwe sana. Aha.
Wewe na mimi pia.
Wewe na mimi pia.
Niliyemtuma kwako,
Ninamtuma kwako
yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa,
yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa,
ambaye mimi nalitaka akae kwangu,
ambaye mimi hata ningependa nikae naye siku zote tu,
apate kunitumikia,
Yaani kana kwamba anasema amekuwa wa thamani sana baada ya kukutana na mimi. Aha.
badala yako katika vifungo vya Injili.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari, Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda,
Ndiyo. Kwa shauri lako, ili wema wako usiwe kama wa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo maana alitengwa nawe kwa muda, ili akirudi awe bora, uwe naye milele.
ili uwe naye tena milele. Tokea sasa, si kama mtumwa,
Tokea sasa, si kama mtumwa,
bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana.
bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana, Kwako wewe zaidi sana. Hebu sikiliza kidogo. Onesimo alikuwa nyumbani kwa Filemoni akipewa kila kitu, hakuna alichokosa. Alipewa hata kuwa mkuu wa mengi pale nyumbani, lakini akapata hamu ya kufanana na bwana wake. Naomba nikurudishe kidogo kwenye bustani ya Eden. Adamu anafananishwa na Onesimo ambaye alikuwa nyumbani kwa baba yake, alipewa bustani, alipewa kila kitu, afanye apendavyo, ale, alime, atunze. Alikuwa na uhuru wa kufanya chochote, lakini akaingiwa tamaa ya kuwa kama bwana wake. Kila matunda tafanana na Mungu. Akaingiwa na hamu ya kuwa na ukuu. Mwanadamu akaingiwa na hali ya umimi, na yeye awe kama bwana wake. Kama Onesimo alivyokimbia kutoka nyumbani kwa Filemoni kuelekea Rumi, ndipo mwanadamu alivyokimbia wakati Mungu anamtafuta. Adamu, uko wapi? Adamu anaongeza mbio kwa sababu ameiba, kwa sababu amefanya jambo baya, kwa sababu amevunja maelekezo aliyopewa. Adamu ametenda dhambi, akakimbia, akakimbia. Hakuna tumaini, yuko uchi. Hakuna tumaini. Roho ya unabii nasema alisikia kibaridi ambacho hakuwahi kusikia maisha yake yote. Roho ya unabii nasema akawa mnyonge, akawa mkiwa, hana furaha. Adamu na mwanadamu kwa ujumla alipatanishwa na Mungu kwa njia ya mtu wa katikati aitwaye Yesu Kristo. Mkutano aitwaye Yesu Kristo. Onesimo alipatanishwa na bosi wake Filemoni kwa njia ya mtu wa katikati aitwaye Paulo. Sasa hebu sikia kidogo. Paulo anasema huyu alikuwa hakufai, lakini sasa anakufaa. Watu wa Kizota nisikilizeni. Hicho ndicho Yesu anamwambia Baba kwa ajili yetu. Kila tunapojisalimisha kwake, Yesu anamwambia Baba, huyu Masunga huyu ni kweli alikuwa hakufai, lakini tazama amefanya toba, sasa anakufaa. Haleluya! Na unajua tulikuwa watumwa tusiofaa kwa sababu ya dhambi, lakini Yohana sura ya 15 fungu la 14 na 15 anasema maneno yafuatayo. Yohana 14, usiondoke Filemoni maana utarudi baadaye. Yohana sura ya 14 na lile fungu la 14 na 15 anasema nini?
Mkiomba neno lolote kwa jina langu.
Yohana sura ya 15 lile fungu la 14 na fungu la 15. Yohana 15, 14 na 15 anasema nini?
Ninyi mmekuwa rafiki zangu,
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
mkitenda niwaamuruyo.
mkitenda ninayowaamuru.
Siwaiti tena watumwa,
Kama ambavyo Paulo anamtambulisha Onesimo, anasema huyu asiitwe tena mtumwa, ndivyo ambavyo Yesu anatambulisha kwa Baba, anasema hawa siwaiti tena watumwa,
kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki.
hajui atendalo bwana wake. Yesu anatuita rafiki.
Kwa kuwa
Yesu anatuita rafiki. Wapendwa, ni kweli tulitenda dhambi ikatupeleka kwenye shimo, ikatuharibu, tukakosa tumaini, lakini Yesu amekuja na yuko tayari kutupatanisha na Baba. Wale mliohudhuria katikati ya kambi mtanielewa vizuri naposema Yesu anatupatanisha na Baba. Anatupatanishaje? Hiki ndicho Yesu anafanya kwa mwanadamu. Ni kana kwamba anamwambia Baba, hawa walikosea ndio, lakini kwa heshima ulionipa wahurumie kwa sababu ya kile nilichokifanya kwa ajili yao. Hebu rudi kwenye Filemoni uendelee na mafungu yanayofuata. Anasema nini? Filemoni hiyo sura ya kwanza, maana iko moja tu. Endelea pale ulipokuwa umekomea. Rudi nyuma kidogo, anzia fungu la nyuma yake kidogo, uliokuwa umelisoma tayari.
Fungu la 14 anasema,
Ndio.
lakini sikutaka kutenda neno lolote
Ndio.
kuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima.
Ndio. 15.
Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda,
Labda ndiyo maana alitengwa nawe kwa muda,
ili uwe naye tena milele.
ili uwe naye milele. Yesu anamwambia Baba, labda ndiyo maana walikuwa katika hali hiyo, ili baada ya ukombozi wawe na hali iliyo bora kuliko ya kwanza. Kwa hiyo nikwambie, tutakapookolewa, tutakapoishi na Bwana, tutakuwa katika hali bora kuliko tuliyokuwa nayo mwanzo, kwa sababu ya huduma ambayo Kristo ameifanya kwa ajili yetu. Haleluya. Malizia msomaji.
Tokea sasa, si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana,
Tokea sasa, sio mtumwa tena, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana,
katika mwili na katika Bwana.
Ndiyo.
Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe,
Basi hebu sikiza Yesu anachomwambia Baba. Baba, kama mimi unanipoka, mimi na wewe tu moja.
Mpokee huyu kama mimi mwenyewe.
Mpokee Masunga kama unavyonipokea mimi. Ninyi hamwezi kuelewa. Naomba nikwambie kidogo. Ni kana kwamba Yesu anasema, Baba, kwenye vitabu vya mbinguni unapomtazama Masunga na maisha yake, kwa sababu ameniamini na kunitumaini, usimtazame yeye, nitazame mimi mwenye wema mkamilifu. Haleluya! Ule wema mkamilifu wa Yesu unaonekana kwa niaba yangu mbele ya vitabu vya mbinguni. Na kwa hiyo Baba anapotazama hauoni ule wizi wangu wa nyumbani kwa Filemoni. Haoni Filemoni anapotazama haoni hayo, anayaona mema ambayo Paulo ameyatenda kwa Filemoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho Yesu anakifanya kwa ajili yetu. Hebu nipatie bahasha moja ya matoleo hapa. Nipatie bahasha. Alafu wale vijana wangu mje sasa, mje tena. Njoni, njoni, njoni nyie wawili mbele. Alafu naomba hii ndiyo barua jamani. Bwana asifiwe sana. Hii ni nini? Ninampa nani? Ninampa nani? Onesimo. Mbona Simoni Filemoni sasa hapa? Si ulete kiti chako hapa. Bosi mwenye suruali ya blue, njoo hapa. Sura yako kidogo imekaa kama Filemoni. Njoo na kiti chako. Filemoni hataki mchezo. Unamwibia ili iweje? Hapa hivi. Kiweke hapa, hapa hivi. Hapa hivi.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Paulo amekutana na nani? Na Onesimo, akamkabidhi nini? Barua. Barua imeandikwa nini? Hebu malizia mafungu yanayofuata.
Na kama amekudhulumu,
Na kama kuna deni lolote anadaiwa,
au unamwia kitu, ukiandike hicho juu yangu.
ama unamdai chochote, Jamani, Yesu amefanya yote kwa ajili yetu. Anasema I pay it all, ninalipa yote. Chukua barua hii, mwambie Filemoni kama kuna chochote asikitazame kwako, akitazame kwangu. Wanaonielewa waseme amina. Kwa hiyo huyu anatembea kwa ujasiri. Unaenda wapi?
Nyumbani kwa Filemoni.